Litoe taarifa ya kuhukumiwa miaka 20 jela kwa Haji Juma Hassani. Huyu ana miaka 56, ni mkazi wa barabara ya 20 Tanga mjini, kwa kosa la kuharibu miundombinu ya TANESCO, ambapo alikamatwa akiwa anafungua baadhi ya vifaa vya transformer hapa Tanga mjini. Tu ya TANESCO, miundombinu yoyote ile ambayo iko kwa ajili ya kuwasaidia wananchi waache mara moja, lakini vile vile wananchi waendelee kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi ili tuweze kuwabaini hao wahalifu wanaofanya uhalifu huu wa kuharibu miundombinu waweze, ili sheria iweze kuchukua mkondo wake, kwa sababu wananchi wanapotoa ushirikiano, na wamekuwa wakitoa ushirikiano, wanapotoa ushirikiano wao watu tunawakamata kwa urahisi na kupata mafanikio kama tulivyoyapata kwa huyu ambaye amehukumiwa miaka 20 jela.
Lushoto nako kuna changamoto. Sasa changamoto ya Lushoto zipo za kwenye waya, kwenye maeneo ya transformer, lakini pia kwenye nyaya ambazo zinapitisha umeme kwenye nguzo. Jumla ya matukio zaidi ya matano yameripotiwa hivi karibuni, na matukio hayo yanahusisha hao wahalifu kukata waya ambazo zinapeleka huduma kwa wananchi. Tukifika asubuhi unapata taarifa kwamba waya zimeibiwa, na kinachokifanyika ni gharama ambayo inabidi sisi turudishe huduma kwa sababu athari inawakuta wananchi wengi. Kwa hiyo mpaka jana imetokea tukio jingine, na wananchi baada ya kuwapa elimu walijaribu kumkimbiza yule mhalifu, lakini kwa bahati mbaya alitoroka. Lakini tunashukuru tulifika kwa Mheshimiwa DC wilaya ya Lushoto na ametuahidi kufanya ushirikiano. Tuna hakika nao tutawa.